Nitafanya hivyo shoga yangu.
Si utajaribu ufanye eti. Shauri yako. Tuondoke.
Sawa udugu, hamna shida. Wewe naye jamani.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, unaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini?
Mke wangu, kwa kuwa nimepata taarifa Uledi anarudi, akishafika tu mimi nitamfikishia hizi taarifa. Unajua Uledi ni mpole sana kama marehemu baba yake. Baba yake alikuwa vile vile kama Uledi, ni wapole. Sasa anatakiwa apate mwanamke mpole kama alivyo Uledi.
Mama,
Oh baba.
mimi nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Ndiyo baba.
Nashukuru sana. Lakini sitaondoka hivi hivi. Na zawadi kidogo kwa ajili yako pamoja na Zai.
Zai, zawadi hizo. Mwanaume ndo huyu sasa. Vipi, umependa?
Nimezipenda mpenzi, asante.
Asante baba, tunashukuru.
Asante mama.
Mimi nimeuona ukoo wa Mzee Masudi. Mzee Masudi mwenyewe ni mpole, mcha Mungu, hana ugomvi na mtu, si mlevi. Mpaka na yule binti yake vile vile. Mimi nikionana naye uso kwa uso anajinamia namna hii. Wale ndo wanawake wanaweza kaishi na Uledi. Watakuwa wanafanana tabia zao za upole. Namsubiri Uledi akishafika niongee naye, nimfikishie hizi taarifa, alafu tumsikie naye anasemaje.
Ni kweli mume wangu unachokisema, lakini ujue mimi huwa najiulizaga sana, sijui nyinyi wanaume mna matatizo gani? Ukitaka kuoa, badala kumchunguza mwanamke kiundani, unaenda tu unajiokotea kwa vile tu ana muonekano mzuri kakukosha moyo wako, unaenda unaoa. Ndio maana mwanao amemkuta hayo.
Mke wangu.
Familia ndo hii bwana ya kupata mke. Hongera sana kaka.
Asante sana.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Sasa hizi.
Salama, karibu.
Salama.
Mpenzi, huyu hapa ni mdogo wangu anaitwa Zora. Zora, huyu hapa ni mpenzi wangu anaitwa Uledi.
Nafurahi kumfahamu.
Sawa, sawa dada. Nashukuru kufahamu shemeji.
Na ndio maana nasemaje, siku zote mtu maamuzi anaye mwenyewe. Mimi siwezi kuingilia kati maamuzi ya mtu, na mimi maamuzi yangu haingilii mtu yoyote. Hiyo ndio itikadi yangu. Atapofika mimi nitaongea naye, alafu tumsikilize anasemaje.
Sawa, mimi nimekuelewa mume wangu, ila kwenye huu uchaguzi ambao umefanya kwa ajili ya kijana wetu, Umepatia sana, nakupongeza.
Eti eh?
Lakini mume wangu, mimi naomba nikuulize swali.
Karibu.
Hapa tumezungumzia tu sifa za yule binti kwamba ni mcha Mungu, ana tabia nzuri, ana mwenendo mzuri. Vipi kama ULEDI hatopenda?
Ndio. Akishafika ndo tutajua, maana nitamfikishia hizi taarifa, alafu tumsikilize na yeye anasemaje, kazipokeaje hizi taarifa kutoka kwangu.
Basi sawa, nakuelewa.
Umenielewa eh?
Ndio.
Basi kama tumeshaelewana, nenda kaendelea na shughuli zako mke wangu.
Ndo mume wangu mtarajiwa.
Sawa dada.
Mama, sisi naomba tuweze kuondoka.
Oh. Sawa baba, nashukuru. Karibuni sana hapa nyumbani.
Asante sana.
Mama mzaa chema.
Oh.
Kwa heri mama.
Haya baba, karibu.
Ah, Zai. Kwa heri.
Mama, ngoja niwatoe.
Haya. Haya, mwali wangu, zawadi ndo hizi. Mwenzio anatafuta wanaume wa maana, anapata pesa na hivi anaolewa. Sio wewe mwenzangu kuchukua hao kina kudula usote. Eh? Wanaume wako wahuni wahuni hao. Watakusaidia nini? Wanakuchakaza bure. Ona mambo haya. Ili ndo nabeba mie. Mama mtu huyo. Oya we, jicho lako aliniumizi. Tafuta na wewe bwana wa maana. Ah, we mzuri mbona mwanangu eh? Mwa, mwa, mwa.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe.
Karibu.
Zai, mke wangu, hakuna siku ambayo nimefurahi kama siku ya leo. Yaani leo chochote ambacho unahitaji nitakupatia, na ndio maana nimekutoa out tufurahi, tu enjoy, eh? Nakupenda sana Zai. Ukiendelea kuwa na tabia hii ya sasa Zai, nakuahidi ahadi yangu ile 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 ya mwanzo, nitakuoa na utakuwa mke wangu.
ULEDI bwana, yeye unaanza kuniita mke mapema kabla hata hujanioa.
Sasa nisipokufurahisha wewe, nikamfurahishe nani? Mimi nipo kwa ajili yako Zai.
Sawa, ila mimi nitabadilika kidogo kidogo. Maana huwezi tu ile badilika basi nikabadilika vup kama ni mboga unavyoiunga chumvi hapo ikakolea. Taratibu nitabadilika.
Kiukweli nina imani nitakupatia furaha ambayo Uje kuiona toka uzaliwe. Na mpaka utafikia hatua. Hebu niangalie huku, niangalie huku, niangalie usoni. Unajua kuniangalia hayo macho yako. Ah, Zai. Sasa utafikia hatua utachukua sura yangu hii. Utaweka hapa kwenye mwili wako pa tattoo. Na kuahidi kabisa.
Sawa.
Yaani sawa umekubali mimi kunichora hapo?
Ushakuwa ni mmoja wa mtu wangu wa karibu. Sasa kwa nini kishindikane jamani?
Maana hizo tattoo zinanikosha. Yaani mimi kwenye tattoo ni mbovu sana. Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa.
Unajua Bwana ULEDI, wewe ni rafiki yangu sana. Na kuna wakati kama nitashindwa kuongea na wewe kirafiki na kukukumbusha baadhi ya mambo, nitakuwa sitendei haki nafsi yangu. Vivyo hivyo pia na upande wako wewe, hasa unapoona mimi naenda kwenye njia isiyokuwa sahihi, unatakiwa uniambie. Unajua kuna jambo mimi nimelifikiria sana nikaona nikushirikishe ama nikushauri. Ni kutokana na huyu Zai. Kwa hiyo mimi naelewa kabisa kwamba wewe unampenda Zai na ni mwanamke ambaye tayari umeshaanza kuzifanya process za kuhitaji kumuoa. Ni kweli kabisa. Lakini kiukweli kabisa na kwa maono yangu mimi, inawezekana pia na watu wengine wanaona hivyo, Zai ni aina fulani hivi ya mwanamke ambaye ni chakalam chakalam sana. Yaani namaanisha hajatulia. Na kwa hapa mtaani Zai ni mwanamke ambaye anajulikana kwa wanaume wengi sana. Kwa hiyo kiufupi tu tabia yake sio nzuri. Na nafikiri wewe unaweza ukawa unakumbuka kwamba Zai tulikutana naye wapi. Tulikutana naye kwenye vigoma. Sasa mwanamke wa design ile na lile vurugu alilokuwa analifanya pale kwenye vigoma, mimi nikiiona picha kwenye mboni za macho yangu kule mbele sioni future nzuri. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba natamani sana wewe usitishe huu mpango rafiki yangu. Achana naye.
Dalali, hivi uko sawa kweli kiakili? Yaani unakuja kwangu unamuongelea Zai. Nikwambie tu kitu kimoja. Zai mimi nampenda sana. Yaani nampenda kuliko kitu chochote. Hata kama nimemkuta kwenye vigoma, nimemkuta sijui kwenye mababaya ovyo ovyo. Sawa. Ukimwita Zai chakalamu ni wa kwangu. Tambua moyo wa binadamu ukimpenda mtu sawa sawa na ardhi kupenda maji. Kwa hiyo Zai nishampenda, na usije ukamzungumzia tena.
Samahani sana. Haikuwa maana mbaya kabisa. Sina maana mbaya kusema kwamba wewe umwache Zai. Na sitamani kwamba wewe uendelee kuishi maisha haya unayoishi. Natamani kabisa na wewe ifike wakati uwe na familia yako, umri wako unakuruhusu kabisa wewe kuwa na familia. Lakini kuna kitu nataka nikushauri. Zai ana yule mdogo wake. Mimi kila nikimwangalia, unajua kwenye jicho langu namuona yeye. Yule kidogo hana mambo mengi, ni mwanamke fulani hivi ambaye mimi nahisi kabisa kama wewe utawekeza kwake, kuna matunda mazuri sana utayapata huko mbele. Wekeza kwa yule mdogo wake, achana na huyu. Huo ni ushauri wangu, sio kwa ubaya kakaangu.
Yaani hujaona wanawake wote hapa mtaani unampendekeza shemeji yangu? Zula ni shemeji yangu. Mimi leo nitembee na shemeji yangu kweli? Yaani nichanganye kuku na mayai yake mimi leo? Dalali, naomba tuheshimiane.
Basi sawa kaka, lakini samahani sana.
Naomba tuheshimiane dalali.
Haikuwa maana mbaya kabisa.
Kama hauna maneno ya msingi ya kuniambia, usinipigie simu na hapa kwangu usikanyage.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni
Ona Oleti anachanganya mdogo na dada.
Uwe kizomwa. Yaani mchezo wako nimeshaustukia. Si unanielewa? Afu unajifanya mjanja. Basi mchezo wako wote nishaujua. Kwa hiyo nilivyoweka namba kwenye simu yako ukaamua wewe bwana unachati naye, unaongea naye, anakutumia hela unatoa, unakula, husemi chochote. Mtoto mshenzi wewe. Hivyo mchafu eh? Na ndio maana leo alivyokuja ulikuwa unamwangalia kijicho cha usda. Yaani mimi sinaongea na wewe, unataka kushana na dada yako?
We vipi bibi, samahani.
Kuhusu nini?
Tena samahani. Namba simu uliweka mwenyewe kwenye simu yako. Hivyo umenisogezea mpira hapa po, mimi nifanyeje? Nabutua bibi, samahani. Upo? Tena samahani. Bwana ulinipa mwenyewe. Sasa bwana naye na natamba naye. Upo? Shoga yangu pole. Tena utulie. Upo? Eh? We vipi we?
Oh, kumbe umekuwa eh? Ngoja leo nikuonyeshe. Kiswaswa nitakuja kukuvunja wewe, nitakuja kukuvunja.
Nipishe mie. Changanye mie. Ni unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Mimi mwenyewe sijapoa babu.
Nyie. Mkapo.
Nini?
Wewe.
Nyie midege isoliwa. Embo fungeni mibakuli yenu hiyo. Midomo kama mifuniko ya choo, visina shari nyie viganga vya wachawi. Hamna haya wala mjui vibaya. Hivyo wewe mkubwa mzima kugombania na huyu bwana. Nakuuliza na wewe umtizame, sio unatizamia ukoko, na wewe mkubwa mzima vile vile akili huna. Aliyokutuma uweke namba kwenye simu ya huyu nani? Sasa nisikilizeni nyinyi. Chukua namba yako kwenye simu yake. Iweke kwenye simu yako. Ngongo ngongo ngongile, sitaki kusikia mambo yamekwisha. Sitaki ugomvi hapa. Sawa, chukua namba yako wewe iweke kwenye simu yako. Na umpigie huyo mtu wako. Toa kwa huyu mdogo wako. Umenisikia? Umenisikia? Sasa nini?
Yaani mama bwana anachekesha. Kwa mimi hapa unaniambia nitoe namba na huyu mwanao je, akiwa anaendelea kumpigia, mbona umwambie pia hiyo namba achane nayo?
Kwani anampigia kwa namba gani? Si ndio hiyo? Sasa wewe chukua namba yako na ufute kabisa kwenye simu zake.
Sasa sikia nikwambie wewe. Mama ndakuja kumvunja mwanao.
Unataka kumtoa roho.
Ona Oleti anachanganya mdogo na dada, yani Zai na Zura. Hii ni ndoa batili.
ULEDI bwana, mpaka saizi hajafika. Kuna shida gani tena?
Ila mume wangu wewe bwana, sijui unafanyaje mambo yako. Wewe umewasiliana naye, huenda hamjaelewana, kakwambia anakuja, wewe umemsikia vibaya. Yuko wapi sasa kama ingekuwa ni mjaji yuko wapi?
Mimi nimewasiliana naye kabisa mke wangu, na tumeongea vizuri tu, niko karibu na kuja. Kosa langu liko wapi hapo?
Mimi nimefika. Uko chumba gani?
Kumbe wewe hodari kupokea wanaume za watu eh? Tulikuwa tunakusubiri sana wewe shoga yetu.
Mimi mwenyewe nilikuwa nakumai kinoma wewe dada.
Ha? Nyie mnawazimwe kwa wanaume gani mko na nyinyi mpaka mimi nistuke? Nendeni zenu huko.
Hao hao unawataka wewe ndio waume zetu.
Mkondeni zenu nyinyi wachoka ovyo nyinyi.
Ah, kumbe wewe. Wewe tungekuua wewe leo. Una bahati yako wewe.
Tumekukomesha leo. Una bahati sana wewe.
Muone sura yake ilivyokomaa.
Muangalie.
Kosa langu liko wapi?
Yuko wapi sasa? Hata kama yuko karibu yuko wapi?
Karibu bwana. Karibu sana.
Mjomba.
Naam, karibu.
Asante, asante sana. Mkamjomba.
Mkweo. Hivi mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marahaba.
Mkamjomba, shikamoo.
Marahaba.
Ona huyu bwana vipi maisha yashamnyokea nini sasa anatudharau?
Hapana mjomba.
Ah, mjomba gani? Mjomba mama bwana. Umenyonya wewe.
Mume wangu. Mimi ngoja niache mara moja.
Nipishe mke wangu niongee nao.
Naam mjomba.
Nadhani tumeshaongea sana huko nyuma. Mengi tu. Tumeongea, tumeamaliza. Sana mama, nikupishe kidogo muongee na mama.
Ah, mjomba.
Sikiliza mjomba.
Mjomba.
Wakati unaongea naye unaniangalia na mimi mjomba wako.
Lakini mjomba, hatujakubaliana.
Nini sasa bwana, hebu kwanza ongea bwana kwanza. Sikiliza. ULEDI, mimi nani?
Mjomba.
Sipaswi kusikilizwa na wewe?
Napaswa akili.
Kazi kwako, hakuna cha lakini bwana. Nini wewe?
We mtoto, haujambo?
Habari yako?
Sikia nikwambie kitu. Mimi hapa ni mume wa mtu, nina mke wangu na siko tayari kuongeza mke mwingine. Lakini kwa umri wako kuolewa bado, wewe ni mtoto bado, unatakiwa ukae nyumbani na wazazi wako, sawa?
Kwa mimi ninavyokuona, unafaa kabisa kuwa mume wangu. Sijui labda kwa upande wako wewe kuna shida gani kwangu?
We binti, hivi ukiangalia mimi na wewe tunaendana? Hata kidogo hatuendani. Wewe bado ni mtoto, kwenye ndoa kuingia bado, sawa eh? Mi naomba mjomba wangu msamehe tu kwa ajili kwa kukufuata na kuzungumza kuhusu swala hili, lakini kwa umri wako bado.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili. Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa batili.
Ndoa batili, onaoleti anachanganya mdogo na dada, yani Zaina Zura. Hii ni ndoa batili, huku Bindoza anatuma watoto wake waende wakadange, atimize mahitaji yake Bindoza.
Oh, nielewe nini? Ndoa ni ndoa.